Waziri wa barabara na ujenzi kaunti ya Kiambu Mburu Kang'ethe ameongoza hafla ya kusafisha mazingira katika wadi ya Uthiru kaunti ya Kiambu. Akizungumza na wanahabari waliojitokeza kupeperusha hafla hiyo, Mburu amesema kuwa anaendesha zoezi hilo kutokana na agizo la gavana Wamatangi angalau kung'arisha mitaa siku moja kila mwezi. Zaidi na hayo, Mburu amepongeza shirika la Kifagio ambalo linaongozwa na Martin Mwaniki kuzoa taka katika mitaa tofauti kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Kwa upande wake, Martin Mwaniki amesema kuwa shirika lake liko tayari kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kiambu kusafisha mabomba ya kupitisha maji taka na kuzoa taka kaunti ya Kiambu. Kwa gavana Kimani Wamatangi na waziri wa barabara Mburu Kang'ethe, Mwaniki amewahakikishia kuwa vijana wake watajituma kutekeleza usafi wa mazingira. Aidha, Mburu amesema kuwa zoezi la siku ya Jumamosi lilipokelewa vyema na wakazi eneo hilo wa Uthiru kutokana na mvua kubwa ambayo ilishuhudiwa na hivyo kuwapa wakazi eneo hilo matumaini ya kuepushwa na magonjwa ambayo hutokana na mazingira chafu kama vile kipindupindu.
Leo nimetembelea hapa Uthiru kwa sababu ni sikukuu katika hii kaunti yetu ya Kiambu. Vile governor aliona ni vizuri tuanze siku moja katika kila mwezi kufanya ile kazi ya kufagia, kutengeneza, kuondoa takataka katika miji yetu yote hapa Kiambu.
Ujumbe wako muhimu kwa wakati unajituma kufanya hii kazi ni gani?
Kabla niseme ujumbe, mimi kwanza nitasema asante sana kwa hii timu ya Kifagio kwa sababu wao ni kujitolea. Pia tuna timu yetu inaitwa Volunteer Community Health Volunteers. Pia wao wamejumuika. Unajua leo kumekuwa na mvua mingi sana leo asubuhi, na pia hata tukachelewa. Wamejitolea, wamegojea mpaka saa hii. Na pia tuna watu ya county wale wanasimamia hiyo shughuli hapa, pia wao walimejitolea, wote wako hapa, na pia wakaazi wa Uthiru wengi tunaona
Okay. Kifagio, naona umeshikia na serikali ya kaunti ya Kiambu. Tuambie hatima ya siku ya leo ni gani?
Siku ya leo ni siku ya kuangalia area yetu na kaunti zetu na tauni zetu zenye ziko karibu na sisi kama Kifagio ama timu Kifagio, vile zinaendelea kujitolea kwa mambo ya usafi, na tukaonelea ni mzuri leo tuweze kuungana pamoja na kaunti yetu, tuwaonyeshe vile sisi tunafanyanga tukiwa huku tu, vile tunafanyanga kazi ya kubeba takataka, na wao watuonyeshe vile wanafanyanga kazi ya kubeba takataka, na ndio tukishikana tujuane na tukue tukishirikiana, ati ukiwa umeenda umeona takataka imemwagwa pahali fulani ama umeona takataka nayo kuna pahali fulani haijapepwa, unaweza kupigia mtu mwenye ako in charge kumwambia hapa tunavaa tufanye hivi, na pande nyingine kama ni sisi timu Kifagio nasi tunavaa tufanye hivi. Kwa hivyo tumeona ni jambo mzuri sana ya ukutana ndio tuweze kujuana. Ndio ukiona ile takataka imewekwa pahali ambayo ni mtu wa pande ya Kanjo anahusika, anavaa kupepa, basi unapigia yeye. Naye akiona pande ya Kifagio kuna pahali fulani wamelala, naye anatupigia. Kwa hivyo tumeona njia mzuri sana ya kukua tukishirikiana pamoja kwa kuzingatia usafi kwa kaunti zetu.
Mwisho kabisa, mara ya mwisho tulikuwa na wewe ndani ya studio pale GBS, ulisema kwamba ungetaka serikali ya kaunti ya Nairobi iweze kushirikiana na wewe, na leo ni kana kwamba nimesikia maombi yako, wamejumuika na wewe hapo ya Kiambu, hapo kuna CC wa roads.
ya Kiambu.
Ujumbe wako muhimu kwa serikali ya kaunti na kwa CC ni upi?
Ujumbe wangu muhimu ni kuambia hivi, wakati vijana ambaye wako kama tumejipanga kama hawa timu Kifagio, ni mzuri tulishirikiane pamoja na tuweze kujuana kwa undani, ndio tukue ati kukiwa na takataka ambaye haijabebwa pahali, sisi tunaweza kuwasaidia. Nao wakiwa kuna pahali takataka ambaye imewekwa pia tunaona hii inafaa kuwa ya pande yao, pia tunaweza kuwasaidia kuambia wakunje wapepe. Ingine ni mzuri vijana wale wako chini na wale wanaendelea kujipanga mambo ya kubeba takataka wawekwe nguvu, ndio wakuwe wakisaidia kaunti yetu kubeba takataka kwingine, hata Kanjo wakiwa hawajafika, ndio kazi ikuwe rahisi na mitaa ikuwe safi.
Na nimetoa shukrani sana, na kwa hivyo sasa ni kuendelea, tutaendesha shughuli zetu na tutapewa na Bwana Kifagio ndio leo ndio atakuwa coordinator ama ule mkuu, ule ndiye ata coordinate mkuu, na ndiye tutafuata yeye, na pia tutakimaliza Iko pahali sisi pengine tutakutana wote. Shukran sana na tuendelee kwa umoja. Asante sana.
Kwa pamoja. Nikipita pita kwa hii mitaa yetu, nimejiangalilia hapa kwa highway, nikajionea hapo kwa highway tumekaa kama tumesahau kidogo kupepa. Hapo ndipo tungetaka tumalize siku ya leo. Alafu kuna timu ya MCA Eric inakuja hapa na anakuja nayo, naye alikuwa amenielekeza kuna area ya Uthiru Gicagi akitaka tupitie. Kwa hivyo akifika naye atatuelekeza. Lakini tungetaka tukifika pale kwa highway, kuna hii tunnel ya kushikaniza pande ya kukuja pande ya Nairobi na pande ya Kiambu. Hapo hiyo tunnel nayo tumekaa kama tumesahau kidogo. Ningetaka tuanze hapo tukiwa timu yote pamoja, ndio kutoka hapo wale wahusika wengine wanaowaa kutuelekeza pia wakunje, ndio watuelekeze ni wapi na wapi na wapi zitafika, juu kuna vikundi tofauti tofauti, na sikifika ndio wanasema mimi nachukua kikosi yangu naenda pande hii, ndio dakika ya mwisho tutapatana pamoja. Si hapo ni sawa? Makofi kidogo.
Nasema ni asanti, asanti sana kwa wale wageni wetu wamekubali kushikana na sisi siku ya leo, ndio tuweze kung'alisha hii mitaa ya Uthiru ikuwe salama salamini venye inatakikana, ndio tuweze kuondokea maugonjwa kama kolera. Tazama wale vijana ni wale wanaitangwa timu Kifagio. Tazama pia wale vijana venye wanajipanga, nao waingilie kasi katikati, ndio waweze kufagia mitaa yao ikuwe safi vilivyo.
Well, it's not really, we cannot say, but it is undesirable to have clogged drainage because they will stop water, and I have said that. And that water, when it is stagnant, it can cause a lot of damage, even to the properties around. It can also, it's going to be a breeding ground for mosquitoes. It is also where you find a lot of invested waters will be. And that is where we can have issue like diarrhea, we can have issues like cholera cropping around.
We have seen that even in the previous governments, even in the former government, where our young people are brought together and they are used to, they are brought up to clean our areas. Actually, we need to do that so that this thing can be continuous. We don't need to do this once a month. We need this to be continuous. When we bring our young people, even if the fund is used to employ them even for 3 days a week, so that it can be continuous. We don't have waste accumulating. We ensure that this is a continuous process so that our areas can be clean all the time.
Hiyo itarahisisha sababu kazi itatokelezea kwa wingi na vijana watakuwa wengi wenye wamejiajiri kazi, kuacha kungoja tu wale wameajiriwa tu na kanjo ama na serikali. Kwa hivyo watu wote watakuwa tunapata kipato. Yes.
Thank you.
Moja kwa moja tunaona wale timu Kifagio sasa wanaelekeza wageni wao, na mara moja washafika pale kwa ile tunnel walikuwa wanasema ni kama imeachiliwa kidogo, na yenyewe tumeweza kutazama na tukaona penye takataka imekuwa mingi pale pale. Hapo nama kwa hakika hakuna kuipatia takataka macho wakati inaendelea kukua mingi, basi ndio hiyo wameingilia sasa ni kuitoa pale pale. Naona wanang'ang'ana vilivyo, wanang'ang'ana vilivyo. Hapa ni kujituma na sio kulazimishwa. Ndio wao vijana wameweza kweli kweli kuifagia. Tazama maneno. Nakwambia hii kazi ya kujitolea, vijana wako na bidii kweli kweli, na hawa vijana wako na bidii na wamejitolea kufanya kazi mpaka na gavana Wamatangi. Ukitazama pale magari zinapita na wawezi wakahusika na kuharibu magari. Wale ni vijana ambao wako na discipline na wanajua utaratibu wa kufanya kazi yao. Tukitazama wageni wao washafika pale, na basi ya moja kwa moja nao wameamua kuendelea kushirikiana na wao. Huyo ni mgeni wetu wa wiki, na yule mgeni wetu wa wiki akafanya kazi na akachoka sana, na akajua pia Kifagio, na kwa hakika ukweli wanachapanga kazi. Tazama kale kagari wako nako pahali pale, hapo ndipo mgeni wao mheshimiwa huyu minister anawaambia aka kagari nama kwa hakika ni kandogo, nikitazama zile kazi ziko mbele yenyu.
Pale yuko na rafiki yao pia alikuwa amewatembelea siku ya leo. Ni yule rafiki yao ambaye amekuwa wa muhimu sana na ambaye ameweza kuwashikilia sana kwa njia ya kuokota takataka. Tazama pale kuna MC Eric alikuwa amewatembelea pale na wameweza kumvalisha hata reflector ndio aweze kuchangamuka pamoja na wao. Tazama yule kijana, kijana mzuri sana, kijana kujituma, naye hule nikumbuka ni mtoto wa MC Eric, naye amevalishwa kake ndio asije akaachwa nyuma, kasi ikiendelea ya kukwamua mitaro na kung'alisha mitaa yetu. Hapo ndipo naona mazungumzo inaingia kidogo pale, wakiwa wanasema kasi inafaa kuchangamukiwa vyenye imechangamukiwa siku ya leo. Siku ya leo hakuna mtu aongei mawili matatu, wakiwa wanajadiliana siku hata sikiwezekana siongezwe za kuweza kukua wakikwamua mitaro yao na wakifagia area yao ambayo imeachiliwa kama hii. Na kwa hakika siku ya leo hakuna mtu wa kuongea mawili matatu, wakiwa wanasubiri lori ndio iweze kufika. Na lori kufika mara moja, tunaona penye ile lori yao hata kama ni kidogo penye imejitolea kuwekelewa mzigo na basi inang'ang'ana. Hapa Kifagio anawaambia sasa tujikusanye pamoja ndio tuweze kusema ile kazi tulikuwa tunafanya siku ya leo, kwa sababu tunaona wageni wetu ni wengi. Nakumbuka tuko ndani ya kipindi ya wiki, nakumbuka kazi ni kuokolea vijana. Karibu sana, tuendelee. Kumbuka mtangazaji wako anajulikana kama Big Dogo akiwa ndani ya timu Kifagio Bunge Online.